Habari, karibu katika dondoo za Mwananchi Digital. Leo tukiangazia sakata la kuongezeka kwa talaka. Ripoti ya sensa ya mwaka 2022 inaonyesha talaka ziliongezeka na kufika asilimia 3.7 ikilinganishwa na katika sensa ya mwaka 2012 ambapo talaka zilikuwa ni kwa asilimia 0.7. Hali kama hii inaonekana katika takwimu za RITA. Usajili wa ndoa umeshuka mwaka 2023 ikilinganishwa na mwaka 2022, ambapo mwaka 2022 takriban ndoa 55,011 zilisajiliwa, lakini mwaka 2023 zimeshuka hadi kufikia ndoa 45,455. Takwimu hizi ni sawa na kusema katika mwaka 2023 kila siku wastani wa ndoa 15 zilikuwa zinapungua ikilinganishwa na mwaka 2022. Kwa undani kufahamu chimbuko la talaka kuongezeka, tuungane na mhariri wa habari kutoka gazeti la Mwananchi William Timbuka, hapa anaelezea.
Kutokana na makala ninazosoma, habari ninazosoma, simulizi za watu kadhaa, nilichokibaini kikubwa hapa, chanzo kikubwa ni maadili. Yaani kinachoonekana sasa hivi, maadili kwenye familia hakuna. Kwa sababu ili upate zao jema la familia ni lazima mzazi, baba na mama wawe na malezi mema kwa watoto wao. Lakini kinachoonekana, malezi yale ambayo wazazi wetu walikuwa wamelelewa enzi hizo, sasa hivi yameachwa. Na yameachwa kwa sababu gani? Utafiti unaonyesha ni masuala haya ya utandawazi. Kwa hiyo wazazi ambao wamezaliwa kwenye kizazi cha utandawazi ndio hawa ambao tunao leo, na ndio hawa ambao tunawapata kwenye ndoa, ndio tunawapata kwenye uongozi, tunawapata kwenye shughuli mbalimbali, ambao malezi yao ni duni, ni hafifu.